Tume pia imeangalia jambo kuu jingine kwenye mnyororo ni adhabu ya kifungo cha maisha. Yapo maoni na malalamiko kwamba kifungo cha maisha hakiwapi wafungwa nafasi ya kujirekebisha na kuliendekea kulitumikia taifa, na kwamba wakati umefika kifungo hichi kiwe na ukomo ili kuwawezesha wafungwa wanaotumika kifungo cha maisha kuwa na matumaini. Uzoefu katika nchi nyingi unaonyesha kuwa baadhi ya nchi zimefuta adhabu ya maisha na badala yake kuweka muda maalum wa kifungo. Mathalan Brazil, walifuta kifungo cha maisha, kifungo cha juu ni miaka 40. Hapa hapa karibuni tu nchini ya SADC, Mauritius, kifungo chao cha maisha wamefuta, wameweka kifungo cha miaka 60. Kuna tofauti ndogo tu baina ya kifungo cha kifo na kifungo cha maisha. Kifungo cha kifo kinatokea pale pale. Kifungo cha maisha mpaka ufe kinachukua muda mrefu mpaka ufe. Kwa hiyo ni tofauti hiyo, ni tofauti hiyo tu. Kwa hiyo tumependekeza iwekwe hii na bunge tukufu letu nadhani linaweza kupima kuangalia kwa Tanzania ni miaka mingapi ambayo inafaa. Kwa hiyo tume inapendekeza kwa sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 irekebishwe ili kuweka tafsiri ya kifungo cha maisha kuangalisha muda maalum wa kifungo. Jambo jingine, Mheshimiwa Rais, ni adhabu ya kifo. Tume ilibaini kuwa yapo maoni ya aina mbalimbali kuhusu adhabu ya kifo. Kwanza, wapo wanaopendekeza adhabu ya kifo isiondolewe kwa kuwa ni stahiki kwa makosa yaliyotendwa na mtu mhusika na ni funzo kwa jamii kutotenda makosa ambayo adhabu yao ni kifo. Lakini pia wako wengine ambao wapo hapa pia wanaopendekeza adhabu ya kifo iondolewe kwa kuwa ni ya kikatili, isiyozingatia haki ya kuishi na haki za binadamu. Kwa hiyo kuna mirengo tofauti, lakini tume imebaini kuwa adhabu hiyo kwa Tanzania imekuwa haitekelezi kwa miaka mingi, kusababisha waliopewa adhabu hiyo kuishi maisha ya hofu huku wakisubiri utekelezaji wa adhabu hiyo. Takwimu ziliopo zinaonyesha kuwa hadi Mei 2023 kuna watuhumiwa 691 waliohukumiwa kifo wanaosubiri kunyongwa. Tanzania haijatekeleza adhabu ya kifo kwa zaidi ya miaka 28. Baada ya kutathmini, tume inapendekeza yafuatayo: Sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 ifanywe marekebisho ili adhabu ya kifo isiyo adhabu pekee ya kosa la mauaji. Na pili, adhabu ya kifo isiporidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo ya kikatiba kwa kipindi cha miaka 3, adhabu hiyo itengulike kuwa kifungo cha maisha. Mheshimiwa Rais, kuna mapendekezo kuhusu taasisi.